Shalom shalom, Mungu akubariki. PASTOR PHILIPO hapa wa kanisa la GFC Singida Kibaoni. Niko hapa kwa ajili ya kukupa ujumbe tena wa wiki hii ambayo tumeianza sasa leo tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2023. Nina ujumbe mzuri wa wiki hii. Wiki hii ni wiki ya ukombozi, wiki ya damu ya Yesu Kristo. Kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukafanya kwa juhudi zako za mwilini, vitu vingine unaweza ukafanya hata kwa maombi, ukafunga, ukafanya nini, lakini kwa namna ile haitoki isipokuwa ni kwa damu ya mwana kondoo. Haleluya! Tuna wiki hii ni wiki ya damu ya Yesu Kristo. Popote ambako utasimama wiki hii yote kuanzia leo mpaka tutakapokutana siku ya Alhamisi, jua kwamba ni wiki ya damu ya Yesu Kristo. Wakati wote ambako damu ya Yesu Kristo huwa inaitwa, ujue wakati huo aidha kuna mara nyingi huwa ni kwa ajili ya vita. Damu ya Yesu Kristo inaitwa yamkini kwa sababu kuna watu wamefungwa ili wafunguliwe. Kuna mambo mawili kwenye kufunguliwa. Unaweza ukafunguliwa kwa mazungumzo, lakini unaweza ukafunguliwa kwa vita. Kuna vitu vingi kwenye maisha yako, kwenye maisha yetu ambavyo vimeshindikana kabisa. Vimeshindikana kabisa. Kuna vitu ambavyo umejitahidi kupambana navyo kwa maombi, umejitahidi kupambana kwa kazi zako za kawaida za mikono hii, lakini kila hatua unayopiga inashindikana, hatua unayopiga inashindikana. Lakini wakati wote inapoitwa damu ya mwana kondoo, hilo eneo lazima lifunguke, hilo jambo lazima litimie. Mungu anakujenga na kukuimarisha. Mungu akubariki. Lakini kabla ya yote, nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Bwana Yesu, asante. Ninakuinua, ninakutukuza kwa ajili ya mtumishi wako huyu ambaye ananisikiliza kwa saa hii. Ukamuinue, ukambariki na ukamfanikishe katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu umenipa neema ya kufikisha ujumbe huu wa wiki hii kwake, na ujumbe huu ukamfungue, ukambariki, lakini mahali ambako alikuwa anafikiri ameshindwa, basi ukampe hatua nyingine mpya zaidi katika jina la Yesu. Tuanze kwa kusoma kitabu cha Ufunuo ile sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mwisho. Tuone jinsi ambavyo damu ya Yesu Kristo ilikuwa ni ya muhimu sana sana kufungua jambo ambalo lilishindikana mbinguni, lilishindikana duniani, lilishindikana mpaka kuzimu. Kisha nikaona katika mkono wake wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma na kimetiwa mihuri 7. Twende taratibu, naomba unisikilize ninaposoma maandiko haya, utanielewa vizuri. Mstari wa pili, nikaona malaika mwenye nguvu, sio malaika wa kawaida, malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kuifungua kitabu na kuzivunja mihuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni, yani mbinguni hakuwa na mtu aliyekuwa anaweza kukifungua, wala juu ya nchi, maanake wanakoishi wanadamu na viumbe wengine, hakuna aliyeweza kufungua, wala chini ya nchi, kwa maana ya kuzimu, hakuna aliyeweza kufungua. Wala kukitazama. Hii ndo ilikuwa ni kitu cha ajabu zaidi, hata kukitazama. Biblia inasema yule malaika akapita kila mahali, mbinguni, juu ya nchi na kuzimu, hakupata mtu wa kufungua kile kitabu wala kukitazama. Lakini ukisoma katika mstari wa 4 anasema, nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahiliye kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Kumbuka anayelia ni malaika mwenye nguvu ambaye tunategemea angeweza kukifungua kile kitabu. Mstari wa 5, na mmojawapo wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile mihuri zake 7. Haleluya. Nikaona katika kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe 7 na macho 7, ambazo ni roho 7 za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitoa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Mstari wa 8, hata alipokwisha kukitoa, hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele ya mwanakondoo, na kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu.
Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wamiliki juu ya nchi. Nikaona nikasikia sauti ya malaika wengine pande zote kiti cha enzi, na za wale wenye uhai na za wale wazee, kwa hesabu ilikuwa ni 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000, wakisema kwa sauti kuu wastahili, sauti kuu, astahili mwanakondoo aliyechinjwa kupokea uweza, utajiri, hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Mwanakondoo aliyechinjwa anastahili kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu. Na kila kile kiumbe kilicho mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi ya juu ya bahari na vyote vilivyomo ndani yake, na alivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwanakondoo hata milele na milele. Na wenye uhai wanne wakasema amina. Bwana Yesu. Kumbuka wakati naanza kusoma Biblia inasema akatokea malaika mwenye nguvu sana. Malaika yule akaanza kuhubiri. Maana ya kuhubiri ni kutangaza. Maana ya kuhubiri ni kusema kwa sauti watu wasikie. Akaanza kuhubiri, maanake anatafuta mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kufungua kile kitabu, kwa sababu kile kitabu kilifungwa kikafungwa mihuri 7, lakini kuna tarumbeta zinatakiwa kupigwa, haziwezi kupigwa mpaka kitabu kifunguliwe. Biblia inasema yule malaika akatangaza mbinguni, akazunguka mbinguni kutafuta mtu mwenye nguvu ambaye ana uwezo wa kufungua kile kitabu. Na kumbuka kile kitabu kilikuwa kwenye mkono wa kuume wake yeye aliyekaa kwenye kiti cha enzi, aliyeumba mbingu na nchi. Hakupatikana mtu. Yule malaika akashuka duniani kwa wanadamu, hakupatikana mtu. Hata kwa viumbe wengine hakupatikana. Biblia inasema akashuka hata kuzimu, hakupatikana mtu. Lakini Biblia inasema kisha nikalia kwa sababu alikosekana mtu. Maana yake hata Yohana mwenyewe alitarajia basi hata apatikane mmoja wa watakatifu wanaowajua akafungue kile kitabu, hakupatikana. Akalia, lakini mmoja wa wazee akamwambia, usilie, ipo siri, kwa sababu yupo mwanakondoo ambaye alichinjwa akamwaga damu yake akamnunulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila rangi, watu wa kila thamani. Kwa thamani ya damu ya Yesu Kristo iko kwenye kutununua sisi tuliokuwa kwenye utumwa wa dhambi, kutununua sisi tuliokuwa kwenye uovu, kutununua sisi tuliokuwa tumekamatwa mateka na tukarudishwa kwenye ufalme wa Mungu. Na ndio maana nawaambia watu, hakuna biashara kubwa kama biashara ya kuongoza watu wengi kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo sisi tumenunuliwa kwa damu ya mwana kondoo. Yesu Kristo aliutoa uhai wake. Hicho ndicho kilichompa ile garantii ya kufungua kile kitabu na kuvunja ile mihuri 7. Kwamba alikusanya watu waliokuwa wameibiwa na shetani, watu waliokuwa wametekwa na shetani, akawaingiza kwenye ufalme wake, akawatoa kwa damu yake, akatoa uhai wake, wale watu wakanunuliwa. Waliponunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo, wakaingizwa kwenye ufalme wa Mungu. Basi Kristo akawa na uwezo wa kufanya chochote, chochote kile, iwe ni juu ya mbingu, juu ya nchi na chini ya ardhi, akawa na uwezo wa kufanya chochote. Ndio maana alimwambia Petro, mimi ninazo funguo za mamlaka. Chochote utakachokifungua duniani kwa mamlaka ya jina langu utakifungua mbinguni, na chochote utakachokifunga kitafungwa mbinguni. Kwa hivyo kuna vitu vingine ambavyo huwa tunahangaika navyo sana kwenye maisha, tunahangaika navyo mno, lakini unashangaa kuomba unaomba, sio kwamba hauombi. Kufunga unafunga, sio kwamba haufungi. Kuna vitu vingi unafanya ambavyo ni vitakatifu na kwa ajili ya ufalme wa Mungu, lakini bado maisha yako ni magumu, bado vitu vyako haviendi. Kumbuka, sio kila kitu kinaweza kikatolewa kwa maombi. Kumbuka, sio kila kitu kinaweza kikatolewa kwa kufunga. Sio kwamba kila kitu kinatolewa kwa sababu wewe ni mtoaji sana, lakini kuna vitu vingine unaweza ukafanya vitu vyote ambavyo unajua vinampendeza Mungu, lakini kuna kifungo kimoja kinahitaji damu ya mwana kondoo.
Kinahitaji damu ya Yesu Kristo. Na ndio maana Bwana ameniambia wiki hii, popote unakonisikiliza, popote unakonitazama, ita damu ya Yesu Kristo kwenye jambo lililoshindikana, utakuja kushuhudia litawezekana katika jina la Yesu. Litawezekana kwa damu ya Yesu Kristo. Na katika wiki hii Bwana amekusudia makusudi kwamba wewe ambao unanisikiliza, wewe ambao unanitazama, lile jambo ambalo limeshindikana. Kuna watu ambao wako kwenye ndoa lakini wameshindwa kupata watoto. Kuna watu ambao wako kwenye biashara lakini wameshindwa kufanikiwa kwenye biashara zao. Kuna watu ambao magonjwa hayatoki kwenye miili yao. Kuna watu ambao magonjwa ya kudumu yameingia ndani yao. Anasubiri, anasema mimi tayari nimeathirika, nasubiri kufa. Mwingine anasema mimi nina kansa, nasubiri kufa. Mwingine anasema sina kazi, kwa hiyo siwezi kufanya maendeleo. Nataka nikuambie, ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, hicho kitanzi kinaondoka, huo kifungo kinaondoka, huo ugonjwa unakuondoka, hiyo kansa inaondoka. Ni kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Ilishindikana mtu kufungua kitabu, kilishindikana kufunguliwa. Hata watakatifu walishindwa kufungua, malaika walishindwa kufungua. Yohana mwenyewe alitazama, pamoja na nilala kifuani kwa Yesu, alishindwa kufungua kile kitabu. Lakini kumbe siri ilikuwa ni kwenye jambo dogo, damu ya Yesu Kristo. Nataka nikutangazie wiki hii, siku ya Alhamisi, nina ibada ya damu ya Yesu Kristo. Najua kuna wakati mwingine labda unaweza usiombe mwenyewe ukafika mahali, lakini nimeagiza njoo na fruto, njoo na juisi ya zabibu, njoo na juisi ya zabibu. Nitakuombea siku ya Alhamisi, tutaomba kwa pamoja, alafu nitakuachilia. Nenda kamwage damu ya Yesu Kristo mahali popote. Chochote ambacho nahisi kimefungwa, hata kwenye mwili wako, kunywa damu ya Yesu Kristo kinafunguka. Haleluya. Mungu akubariki. Nikualike rasmi sasa, siku ya Alhamisi nitakuwa na ibada kwenye ukumbi wa Children Center Kibaoni kuanzia saa 10 sharp jioni, saa 10 sharp jioni nitakuwepo. Njoo na chupa ya juisi ya zabibu. Tutakuja kuiombea kwa pamoja, itageuka kuwa damu ya Yesu Kristo. Utaenda kuitumia mahali popote, kitakachobaki ni ushuhuda. Hata kama kuna mgonjwa, kuna mtu mmoja ambaye unanisikiliza hapa na unanitazama, mama yako anaumwa kitandani na huna namna ya kufanya, lakini njoo siku ya Alhamisi, ninaamini kabisa kwa damu ya Yesu Kristo atanyanyuka kwenye hicho kitanda. Mungu akubariki, neema ya Kristo iende pamoja na wewe. Mafundisho haya nitafundisha zaidi siku ya Alhamisi, lakini tutafundisha zaidi kwenye mfululizo wa ibada zetu hapo ukumbi wa Children Center Kibaoni. Mungu akubariki, neema ya Kristo pamoja nawe. Pastor Philipo, love you. Shalom.